Hallelujah, hallelujah.
Wewe umtoa.
God bless you wherever you are. Mimi ni rafiki yako Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church iliyoko jijini Mwanza, maeneo ya Mahina, jirani na Alliance Girls. Kwa neema ya Mungu siku ya leo tumekuwa na ibada nzuri sana na tumemwona Mungu akitutendea na tumeziona ishara, miujiza na ajabu nyingi za Mungu wetu zikiwa pamoja na sisi. Kwa neema ya Bwana siku ya leo tunao wakati mzuri wa kuzungumza na wa kusema pamoja maneno haya ya Mungu, na Mungu atatuhudumia wote hakika, na Mungu atasema na maisha yetu. Pendwa msikilizaji wangu, mimi naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel. Watoto wangu wote wa kiroho kutoka maeneo yote mbalimbali ninawasalimu katika jina safi la Yesu Kristo. Neema iwe kwenu na iwe kubwa katika jina la Yesu. Neema iwe kubwa kwenu katika jina la Yesu Kristo. Tunamtukuza Mungu kwa sababu ya yale anafanya kwenye maisha yetu, na tunamtukuza kwa sababu ya yale ambayo pia atayafanya kwenye maisha yetu, kwa sababu neema yake ni kubwa na neema zake ni nyingi sana kwetu. Na siku ya leo Mungu ametupatia agizo la kwenda mbele za Mungu kwa maombi ya mfungo wa siku 7. Katika mfululizo huu wa siku 60 za kufungua anga, na katikati ya siku 60 za kufungua anga pia tuko katika siku 90, sijui kama watu wanakumbuka vizuri. Tupo katika siku 90 za mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katikati ya siku hizo 90 na ndani yake kuna siku 60, ndani yake pia kuna hizi siku 7 za mfungo kuanzia kesho. Tutakuwa tunafunga siku 7 kuanzia kesho mpaka siku ya Jumapili. Ndio itakuwa siku ya mwisho ya hitimisho, na itakuwa ni hitimisho kubwa lisilokuwa la kawaida la mfungo wetu wa maombi. Panga kufika Jumapili ijayo na usipange kabisa kukosa kwa neema na rehema za Mungu wetu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na habari nyingine njema ni kwamba kwa neema Mungu tunamshukuru kwa sababu sasa tutakuwa mahali hapa siku ya Jumapili saa 2 usiku, siku ya Jumatano saa 2 usiku, siku ya Ijumaa saa 2 usiku. Usikose kusikiliza. Neema ya Mungu itakuwa juu yako, na rehema za Mungu zitakutunza na kukuhifadhi, na Bwana atakutendea matendo makuu ya ajabu, ishara na miujiza, na utauona mkono wa Mungu kama vile ambavyo wengine wanauona, na maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Pendwa msikilizaji wangu, mahali popote unaponisikiliza, nataka nikufundishe kuhusu jambo moja la muhimu sana ambalo leo nimefundisha kwa ufupi na kwa mapana kidogo, si sana, madhabahuni pa Bwana Shilloh Prayer Center Church. Nimefundisha kwa habari ya hali 5 za moyo ambazo mwanadamu anatakiwa awe nazo anapoenda mbele za Bwana. Hali 5 za moyo ambazo mwanadamu anatakiwa awe nazo anapoenda mbele za Bwana. Hali 5 za moyo ambazo mwanadamu anatakiwa awe nazo anapoenda mbele za Bwana. Nikafundisha sana kuhusu moyo. Nikwambia Mungu anaangalia moyo kuliko anavyoangalia mawazo. Mungu anaangalia moyo kuliko anavyomwangalia mwanadamu. Mungu anauangalia moyo kuliko mambo mengine yote. Kuna mtu yuko hapo anatamani kupona, lakini hali yake ya moyo inawezekana ikawa hairuhusu yeye kupona. Ndio maana huwa anawasisitiza watu wa Mungu wafike madhabahuni pa Bwana kwa ajili ya malezi ya kiroho, kwa sababu kwa malezi ya kiroho utajua namna gani ya kutembea, jinsi gani ya kwenda, na Mungu atakusaidia. Habari nyingine njema ambayo sijakwambia hapa ni kwamba watu wanaotoka Buhongwa, wanaotoka Usagara, Mungu amewakumbuka. Watoto wangu wote wa kiroho, washirika wote na waumini wote wa Shilloh Prayer Center and Church ambao wanatokea Usagara, wanatoka Buhongwa na watu wanaotokea Nyegezi, Mungu amewakumbuka kwa sababu kuanzia Jumapili ijayo tutakuwa na usafiri sasa maalum kwa ajili ya watu wanaotoka maeneo hayo. Yatakuwa mabasi ambayo yatakuwa yanawaleta kanisani na yatakuwa yanawarudisha nyumbani baada ya ibada kuisha. Ni jambo zuri la kumshukuru Mungu na ni Bwana atatendea hayo. Kwa hiyo kuanzia Jumapili hii yatakuwa mabasi. Namba yetu ya huduma ni 0618 67 12 73, 0618 67 12 73. Kwa namba hiyo utawasiliana na watu wa Mungu na utaunganishwa na watu ambao wanadili na mambo ya mabasi, watu wa zoni ya Buhongwa, na wataanzia safari yao Usagara mpaka kanisani. Kwa hiyo kwa wale watu wanatokea Masasi, wanatokea Misungwi, imekuwa rahisi sasa kwao Kwa sababu hawatatoka Misungwi moja kwa moja, lakini watapanda magari mpaka Usagara. Wakifika Usagara watakutana na gari la ambalo linaleta watu kanisani na litawaleta mpaka kanisani na mpaka madhabahuni pa Bwana. Bwana tusaidia wote na neema Mungu itakuwa kubwa juu yenu. Endeleeni kuomba pia watoto wangu wanatoka Kisesa, endeleeni kuomba kwa sababu neema pia inakuja kwenu. Baada ya hao watu wa Usagara, neema pia inakuja kwenu. Tunatamani Mungu afanye hivyo ili kusudi tupate magari yanayotoka Kisesa, kwa sababu kuna watu wanatoka Kisesa, tupate magari yanayotoka Kisesa mpaka madhabahuni pa Bwana. Neema ya Mungu iwe kubwa juu yako. Tangazo hayo ni muhimu na unatakiwa uyajali na uyazingatie. Mungu akusaidie na akubariki. Kanisa linaitwa Shilloh Prayer Center and Church. Shilloh Prayer Center and Church. Unatoka maeneo ya Buhongwa, unatoka maeneo ya huko kote. Sasa watu wanatoka Buhongwa tuwaelekeze namna hiyo sasa. Watu wanatoka Buhongwa watume meseji. Wakishatuma meseji wataunganishwa na gari linalotoka Buhongwa, linalotoka Usagara, wanakuja moja kwa moja mpaka madhabahuni pa Bwana. Lakini watu wanatoka Kisesa, panda magari mpaka Buzuruga, shuka Buzuruga, panda bajaji zinazokwenda Maina, shuka kituo cha Maina Alliance, kanisa liko jirani na Alliance Girls. Wanatoka Nyasaka, wanatoka Maduka 9, wanatoka Kiloleli na maeneo mengine yote, njoo mpaka Buzuruga. Unatoka na hata unatoka mjini kati, njoo mpaka Buzuruga. Ukifika shuka kituo kinaitwa Maina Alliance, kanisa letu lipo jirani na Alliance Girls. Wanaotoka mjini, kuna magari yako Mohamed yanaenda Maina Kati, yameandikwa Maina Kati mzunguko, yanapitia njia ya Bugando. Kwa magari hayo unaweza ukatoka mjini moja kwa moja. Unaweza ukatoka mjini moja kwa moja, ukatoka mjini moja kwa moja ukafika mpaka Maina, kituo cha Maina Alliance. Ukishuka hapo Maina Alliance, unauliza tu Alliance Girls iko wapi. Ukifika Alliance Girls, jirani na Alliance Girls, mwisho wa fence ya Alliance Girls ndipo kanisa na madhabahu ya Bwana inapoanzia. Sasa nataka na mimi nikufundishe usiku wa leo kwa matangazo hayo, Mungu akupe neema ya kuyafanyia kazi. Namba yetu ya huduma ni 0618 67 12 73. Kwa matangazo nataka nikufundishe sasa hali tano za moyo ambazo mwanadamu anatakiwa kuwa nazo anapoenda mbele za Bwana. Watu wengi walienda mbele za Mungu lakini hawakuona majibu. Watu wengi walienda mbele za Mungu lakini hawakuona matokeo. Watu wengi walienda mbele za Mungu lakini hawakujibiwa maombi. Watu wengi walienda mbele za Mungu lakini hakuna kilichotokea kwenye maisha yao. Watu wengi walienda mbele za Mungu lakini hakuna kilichobadilika. Changamoto ya watu, kwa nini watu wanaenda mbele za Mungu na wanabaki vile vile, ni kwa sababu hali ya moyo hairuhusu Mungu kuwagusa. Nisikilize. Mungu huwa anamgusa mtu na anaangalia mioyo. Ndio maana kitabu cha Wafalme kinasema usiangalie kama mwanadamu aangaliavyo, wala usitazame umbo la nje, wala usitazame sura. Kipindi nafundisha utakatifu nguzo ya maisha ya Mkristo, nafikiri nimewahi kufundisha huu mstari mara nyingi. Maandiko yanasema usiangalie kama mwanadamu aangaliavyo, wala usiangalie sura, wala usiangalie umbo, kwa sababu Mungu haangalii kama wanadamu waangaliavyo. Mungu anaangalia moyo, haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Kwa hiyo kuna hali ya moyo ambayo ukienda mbele za Mungu, lazima uwe nayo ili Mungu aguse maisha yako na upate majibu. Ndio maana kuna kitu kimoja maandiko yanasema, kwa sababu maandiko yanasema jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana, lakini maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Huyu ameenda kuomba. Sasa kazi ya kuuandaa moyo sio kazi ya Mungu. Mwanadamu ndio ana kazi ya kuuandaa moyo wake ili apokee kutoka kwa Mungu. Ndio maana kuna mtu anaweza akaenda akaombewa. Kuna mtu anasema nimeombewa na wachungaji na wachungaji, lakini tangu nimekuja Shilloh Prayer Center and Church Mungu amenisaidia. Wewe usinichonganishe na wachungaji. Wewe ulikuwa na shida, hali yako ya moyo ulivyoenda hapo ilikuwa ina shida. Kai mayando robo sika. Kwa hiyo hali ya moyo unapoenda mbele za Bwana lazima iwe ya kumwelekea Mungu. Ndio maana nasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kwa hiyo wewe ndio una kazi ya kuandaa moyo wako ili ukae katika hali ambayo utapokea unapoenda mbele za Bwana. Kwa sababu maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi. Wewe umeuandaa moyo, alafu kwa ulimi wako ukaanza kuomba, sasa majibu ya ulimi wako yatoka kwa Bwana. Hilo ndio neno la Bwana. Kitabu kile cha Isaya sura ile ya 54 na mstari ule wa 4, maandiko yanasema, na hii ndio hali ya kwanza ya moyo unaotakiwa kuwa nayo unapoenda mbele za Bwana. Kitabu cha Isaya sura ya 54 na mstari wa 4, maandiko yanasema usiogope maana hutatayarika, wala usifadhaike maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujana wako hutayakumbuka tena. Nisikilize. Jambo la kwanza unapoenda mbele za Mungu, hakikisha umeua roho ya uoga. Hakikisha umeiua roho ya uoga. Kwa sababu ukiogopa ni tafsiri yake ya kwamba Unazitegemea akili zako. Nimekufundisha nikasema woga ni tafsiri ya wazi ya kwamba unazitegemea akili zako, kwa sababu kama unamtegemea Mungu hautakiwi kuogopa. Hivyo unavyoogopa, ukimweka Mungu kwenye position yako, my God. Kuna mtu unaona mambo yako hayaendi na unaogopa maisha kwa sababu umejiweka kwenye position ya kutenda. Umejiweka kwenye position ya mtendaji. Sasa remove yourself in the position of doing. Jitoe mwenyewe kwenye position ya kufanya mambo, halafu muweke Mungu kwenye position ya kufanya mambo uone. Jitoe kwenye position ya kufanya mambo, alafu muweke Mungu kwenye position ya kufanya mambo, ndio utaona halo ya uoga na mashaka na wasiwasi inaondoka kwenye maisha yako. Ukijitoa kwenye position ya kufanya mambo na ukamweka Mungu kwenye position ya kufanya mambo. Kwa maana anasema kitabu cha Isaya sura ya 50 mstari wa 4, usiogope maana utatayarika, wala usifadhaike maana utaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujana wako hayatakumbukwa. Namba mbili, hali ya moyo ambayo unatakiwa kuwa nayo unapoenda mbele za Bwana. Kama unaandika, andika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 21 na mstari ule wa 5. Radaya mayando zeketaya leda zataya litaya kori ya manto. Haleluya, haleluya. Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 21, sura ya 21 mstari wa 5. Ufunuo wa Yohana sura ya 21 na mstari wake wa 5. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 21 na mstari ule wa 5. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, kai ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, okoe moyo wangu. Yafiche ubavuni kaya nanana mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, okoe moyo wangu. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 21 na mstari wa 5, maandiko yanasema, na yeye aketie juu. Hii sasa ndiyo hali ya moyo ya pili unatakiwa kuwa nayo unapoenda mbele za Bwana. Maandiko yanasema, na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi asema hivi, tazama, nitayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na ni kweli. Jambo la pili unatakiwa kuwa nalo, jambo la pili lina vipengele vitatu. Ndio maana kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 tunasoma mstari wa 5, mstari wa 6 na wa 7. Mstari wa 5 kuna jambo, mstari wa pili kuna jambo, na mstari wa 3 kuna na mstari wa 5 kuna jambo, mstari wa 6 kuna jambo, na mstari wa 7 kuna jambo. Kwa hiyo hili ni jambo la pili, kipengele cha kwanza. Unatakiwa kuwa na hali ya moyo ya kujua Mungu ana uwezo wa kuyafanya mambo yote yakawa mapya. Mungu ana uwezo wa kuyafanya mambo yote yakawa mapya. Yeye ana uwezo wa kuyafanya mambo yote yakawa mapya. Mungu ana uwezo wa kuyafanya mambo yote yakawa mapya. Anasema, na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nitayafanya mambo yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na ni kweli. Mungu atafanya mambo yote kuwa mapya. Akamwambia, andika kwamba maneno haya yote ni amini na ni kweli. Jambo la kwanza, kipengele cha pili A, ni kwamba Mungu atayafanya mambo yote kuwa mapya. Unatakiwa uende kwa Mungu ukiwa na uhakika ya kwamba Mungu atayafanya mambo yote kuwa mapya, na hii ndio zao la imani, kumwamini, kumwamini. Kuna mtu anasema, mchungaji, napitia changamoto hii, napitia mateso haya, napitia mateso haya. Nakwambia, unapokuja madhabahuni pa Bwana, unapokuja mbele za Bwana, unapofika kanisani, nataka uwe na uhakika na uambie moyo wako ya kwamba yuko Mungu atakayefanya mambo yote yakawa mapya. Hakuna jambo litakalobaki wala litakalosalia bila kuwa jipya katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, akaniambia, mstari wa 6 huo, akaniambia imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega. Imekwisha kuwa. Imekwisha kuwa. Tafsiri yake ni kwamba tangu kuumbwa kwa ulimwengu tayari ipo. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu tayari ipo. Haitabadilika, haiwezi kugeuzwa, kwa sababu ipo kwamba Mungu yeye ni Alfa na Omega. Imekwisha kuwa ya kwamba mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Kwa anasema kwa sababu imeshakuwa mimi ni Alfa na Omega, kwa sababu imeshakuwa yeye ni wa kwanza na wa mwisho, yeye atampa yeyote mwenye kiu chemichemi ya maji ya uzima. Namba 2b, unapoenda mbele za Mungu lazima uambie moyo wako na lazima ujue ya kwamba Mungu yuko tayari, kwa sababu yeye ni Alfa na Omega na ni jina lake, yuko tayari kukupa wewe chemichemi ya maji ya uzima bure. Hawezi kuacha kukupa chemichemi ya maji, wala hashindwi kukupatia chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ni Mungu ambaye anaweza kukusaidia kabisa. Kwa hiyo unapokuja madhabahuni pa Bwana, unapokwenda mbele za Bwana, andaa kabisa moyo wako. Nimekwambia maendeleo ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Wewe unauandaa moyo kupokea. Kuna watu wanakuja madhabahuni pa Bwana bila kuuandaa moyo, eh? Lakini unatakiwa uandae moyo kupokea vya Mungu, ndio Mungu atakusaidia. Sema amen. Jambo la tatu ambalo linatoka kwenye mstari wa 7 kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 21 mstari wa 7. Anasema yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake naye atakuwa mwanangu. Nataka ujue kwenye maisha yako hautarithi nchi bila kupigana vita na ukashinda. Nisikilize, kila mahali kuna vita, kwa sababu kila kiti kina mtu kwenye ulimwengu huu wa sasa na ulimwengu ule ujao, hata ulimwengu uliopita. Kila kitu kimekaliwa na mtu. Kila kiti kina mtu. Hakuna biashara mpya, hakuna kazi mpya, hakuna kitu kipya ambacho watu hawajawahi kufanya. Kila kilichokuwepo sasa kimeshafanywa. Nilikuwa namtania mwanangu mmoja, namwambia unapika mandazi, unafanya biashara ya kupika mandazi, lakini hakuna mandazi mapya. Kila mtu alishapika mandazi tangu zamani. Kwa hiyo unahitaji nini? Unahitaji msaada wa Mungu. Na ndio maana tunahitaji kusogea kwenye madhabahu ya Bwana. Na ndio maana tunahitaji kwenda kwa Mungu ili Mungu atusaidie. Atuone, atupe mafunuo na atupe utawala kwenye ulimwengu wa roho. Atupe utawala kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna watu ikifika mwezi wa 12, ikifika mwezi wa 6, ikifika mwezi wa kwanza, kuna miezi yao wanao ya kwenda kutoa madhabihu ya kichawi. Kuna namna wanaenda. Ndio maana unasikia kuna watu wanaitwa mafreemason. Ndio maana unasikia kuna watu wanaabudu sanamu. Ndio maana unasikia kuna watu wanaabudu vitu visivyoishi. Kuna watu wanalala chini ya uvungu usiku ukifika, lakini akiamka asubuhi anaendesha gari kali, anaendesha. Kuna vitu, kuna viwango amefika vya kimaisha ukimtazama, lakini kwenye ulimwengu wa roho anajua anasota namna gani. Sasa watu wanamtaka Mungu lakini hawako tayari kujisacrifice kwa ajili ya Mungu wao. Watu wanaomtafuta shetani, my friend, my dear, my love, they are sacrificing themselves in such a way that hatuwezi hata kuamini. Yani watu wanaompenda na kumtafuta shetani, wanaotafuta vitu kwa shetani, wanajisacrifice, wanajitoa sadaka kwa viwango ambavyo ukivipima wanaomtafuta Mungu hawawezi kujilinganisha nao. Ndio maana watu wanatoa hadi wazazi wao kafara. Can you imagine? Ndio maana kuna makafara. Maana yake ni kwamba people of dark place, watu wa eneo la giza, watu wa eneo la giza, they can sacrifice themselves with everything that they have. Wanaweza wakajitoa sadaka na kila kitu walichonacho wakakitoa sadaka kwa shetani. They can give everything. Wanaweza wakatoa kila kitu. Na wanaweza wakatoa chochote, chochote, ili mradi tu waone hatua, waone mpenyo, maisha yabadilike. Lakini watu wa upande wa Mungu hawa hawawezi hata kutoa muda. Anakuambia mchungaji, mimi ningekuja lakini ni mbali. Mimi ni mbali. Unajiuliza kuna mtu ni one day, siku moja kuna njia moja nilikuwa napita, nikamwambia Mungu, nasikia hapa huwa kuna uchawi unafanyika, lakini kila nikipita, nikitoka asubuhi, nikipita njia hii nakuta tu vitu vya kichawi, nakuta tu vitu vya kichawi. Please God show me one day. Nakupa ushuhuda. Nilikuwa siku moja na mke wangu, tupo kwenye usafiri wetu, nikamwambia nataka Mungu anioneshe kuna njia panda moja. Nikamwambia Mungu nataka anioneshe, kwa sababu kila nikipita hapa huwa naona tu, lakini sioni vitu. Nataka Mungu siku moja na mimi anioneshe. Aha. Akasema kuona tu. Kuona tu. Nilipomaliza kuzungumza hivyo, pap, zikatokea bundi tatu mbele ya macho yangu pale kwenye ile eneo. Tupo tunaeleza na pole pole. Akaniambia unaona ulichokuwa unakitaka kimetokea. Alafu wakapaa, wakapanda juu ya miti. Siku nyingine narudi, I found people there. Nikakuta watu pale wanafanya vitu vyao usiku wa manane. Pita pale. Mungu ameniambia nenda kanisani ukaombe muda huo. Napita, nakuta watu usiku wa manane doing themselves, doing their things. Siku nyingine wakachukua kuku, wakamkata kichwa, wakamkata na miguu, wale wale. They brought them at my home. Wakamleta. Nafika getini nakutana na kitu kama kile. Nikamwambia shetani, wewe hata huwezi kunipata kwa sababu nimekuona, huwezi kunipata. Nikamchukua pale pale nikamrudisha kwenye madhabahu yao, kwa sababu Mungu alikuwa ameshanionyesha. Na nikaenda kwenye ile madhabahu nikaivunja, na mpaka leo haipo. Ni salama ile eneo, wala hakuna uganga wala uchawi unafanyika pale. Pita kila siku, hakuna viungu wala hakuna nazi tena, hakuna mashuka tena, wala hakuna vyakula vya kupikwa usiku.
Unanisikia sasa mwanangu, nesi mahali popote palipo. Kwa hiyo neema ya Mungu ikusaidie na rehema za Mungu zikusaidie, lakini ujue kuandaa moyo wako ili kupokea vitu vya kimungu. Kwa hiyo kwenye maisha kuna vita na hakuna atakayepata taji na atakayerithi bila kushindana vita. Maandiko yanasema yenyewe, anasema yeye ashindaye, yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake naye atakuwa mwanangu. Yeye ashindaye, sio yeyote, yeye ashindaye ambaye amepa. Kuna mtu amekaa kwenye ndoa yake anasema mimi amenishinda, sitaki tena, ili mwanaume unaacha ndoa. Natamani kama zingekuwa ni enzi za Agano la Kale, kuna fimbo za kiroho unatandika mtu na Yesu anamsaidia. Haleluya, haleluya. Mungu na akusaidie ujue kushinda, kushinda. Maandiko yanasema kwa sababu kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika roho. Tunapambana na majeshi ya pepo wabaya. Tunapambana na majeshi ya pepo wakuu wa giza hili, tunapambana nao. My love, my friend, tunapambana na majeshi ya pepo wabaya. Kwa lazima ujue kupambana na ujue kushinda. Lazima upigane vita, lazima upigane vita. Mtu mmoja nikawa nawafundisha siku moja, nikamwambia, ndugu yangu, mchepuko anampea mme wako dawa za kila aina na haumuombei. Unasema mume wangu anachepuka, na akienda kwa mchepuko wake, akipewa maji ya kunywa yana dawa, akipewa maji ya kuoga yana dawa, akipikiwa chakula kina dawa, akipewa juisi ina dawa, kila anachopewa kinanuiziwa maneno. Asikumbuke nyumbani kwake, asikumbuke mke wake, hela zote anazopata aniletee. Na unasema mume wangu anapata hela lakini zinaishia zote ba. My friend, you have to pray, you have to pray and fight. Lazima uombe na upambane. Sitaki kusikia mimi nishamwambia Mungu, sitaki kuzaa watoto wa kiroho wazembe wazembe, wanaoogopa vita, wanaoogopa vitu laini laini vinawatisha, wanatetemeshwa na wachawi. My friend, you must be powerful. Kuna ushuhuda mmoja tuliwahi kusikia hapa. Mwanangu mmoja kuna wakati alikuwa amesimama kiroho, anaomba, anaomba, wakati ameendelea kuomba mpaka wachawi wake waliokuwa wanamloga wakakasirika, wakakasirika, wakakasirika. My friend, you need to fight. Unatakiwa upambane kwa sababu ulimwengu ni ulimwengu wa vita. Dunia ni vita. Ili ushinde lazima upambane vita. Hautafika unapotaka kufika kizembezembe, kwa sababu gharama ya kupanda viwango ni vita. Gharama ya kupanda kila kiwango kwenye maisha ni vita. You must fight. Lazima upambane na ushinde. Lazima upambane na ushinde. Lazima ukomae. Komaa. My God. Komaa kama mtu aliyeokoka. Unasema huu ugonjwa hautaniua, ninasema sitakufa bali nitaishi, nami nitasema matendo makuu ya Mungu. Unamuomba Mungu, unahudhuria ibada, wanasema ulale wewe. Oh my God. Wewe, pambania uhai wako, pambania maisha yako, pambania watoto wako na uwe salama katika jina la Yesu. Nami ninakuombea neema ya Mungu iwe kubwa juu yako na rehema za Mungu zikufunike na kukuhifadhi tangu sasa, uwe salama in the mighty name of Jesus. Msikilizaji wangu, ikiwa ndio kwanza umeweza kunisikiliza, my name is Apostle and Evangelist Emmanuel Panuel. Mimi naitwa Apostle and Evangelist Emmanuel Panuel. Kwa neema ya Bwana namtumikia Mungu katika madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church iliyoko Maina jijini Mwanza, jirani na Alliance Girls. Madhabahu ya majibu. Madhabahu yetu ina jina, inaitwa Mti Uzaao Sana, Nyumba Taifa linalofadhiliwa na Mungu. Sisi ni taifa linalofadhiliwa na Mungu. Ndio maana tuko hata hapa leo tunatusikia. Hatuna wazungu, hatuna wafadhili, hatuna sponsors, we have God. Tunaye Mungu anayetufadhili. Tunaye Mungu anayetufadhili. Kwa taifa linalofadhiliwa na Mungu, mti uzao sana. Karibu uwe sehemu ya familia ya Shilloh Prayer Center and Church, na tumshinde shetani kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Jambo la tatu ambalo linatakiwa kuwa hali yako ya moyo unapoenda mbele za Bwana. Jambo la tatu ambalo linatakiwa kuwa hali yako ya moyo unapoenda mbele za Bwana, unatakiwa kujua ya kwamba Mungu hapendezwi na watu wenye mioyo wenye uvuguvugu. Watu vuguvugu Mungu hapendezwi nao. Uwe na uhakika unaenda mbele za Bwana, uamue kabisa kama nimeamua, I have decided to follow Jesus, kwa sababu Mungu hapendezwi na watu wenye uvuguvugu. Hapendezwi na watu wenye uvuguvugu. Anasema basi, kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 16, anasema basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika kutoka katika kinywa changu. Kwa hiyo Mungu hapendezwi na watu wenye uvuguvugu. Hali ya nne ya moyo unatakiwa kuwa nayo unapoenda mbele za Bwana, hutakiwi kuwa mtu mwenye shaka, kwa sababu mwenye shaka Mungu anamfananisha na wimbi linalopelekwa na upepo. Mtu mwenye mashaka Mungu anamfananisha na wimbi linalopelekwa na upepo. Kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza na mstari ule wa 6 anasema, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka Ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Mtu mwenye mashaka Mungu anamfananisha kama wimbi la bahari linalopeperushwa na upepo, linapelekwa kushoto, linapelekwa kulia, linapelekwa mbele, linapelekwa nyuma. Mtu mwenye mashaka, mwenye uoga, anasema mchungaji ameniombea lakini hajakemea kwa nguvu, sijui kama ugonjwa umetoka. Wewe hata kama tumewambia toka ugonjwa, umeshatoka na umekuwa hai katika jina la Yesu. Uwe na uhakika na Mungu, kwa sababu ujue hata mtumishi wa Mungu, mtume, mwinjilisti, mwalimu, mchungaji, yeye ni chombo tu anatumiwa na Mungu. Mimi pia ni chombo tu natumiwa na Mungu aliye ndani yangu, na aliye ndani yangu ni mkuu kweli kweli, anaweza kuponya, kufungua na kufanya watu wakatoka kwenye masumbufu yao, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Jambo la nne, hali ya moyo ambayo unatakiwa kuwa nayo jambo la nne tumeshasema Mungu apendezwi na watu wenye shaka, kwa sababu wenye shaka Mungu anafanisha kama upepo unaopelekwa. Jambo la tano, Mungu apendezwi na watu wenye moyo wa kusitasita. Mungu akisha kwambia jambo, Mungu anataka ufanye. Kuna mtu Mungu amekwambia kuhusu biashara na una sita sita mpaka sasa unasema natamani, nataka nianze lakini bado sina mtaji mkubwa. Wewe nani alikwambia vitu vikubwa vinaanza na vitu vikubwa? Vitu vikubwa vinaanza na vitu vidogo. Huwa nawapa ushuhuda hata wakati mimi naanza kuhubiri. When I started to preach, and actually nilianza kuhubiri nikiwa darasa la 4. Lakini sasa when I started, I said now I want to preach. Sasa nataka nihubiri. Sasa nataka nimtumikie Mungu. Niliposikia msukumo na niliposikia nguvu, niliposikia Mungu ananituma kumtumikia, I started with nothing. Nilianza kuhubiri kwa simu ya kuazima. Simu ya mtu ananirekodi ya kuazima. Sina hata kitu. Sina chochote. Tena niko chuoni, university, with nothing. Sina kila kitu. But God used me. Lakini Mungu alinitumia. Na Mungu akawa ananipa hatua kila mwaka, ananipa hatua kila wakati, ananipa hatua kila wakati, ananipa hatua kila wakati. Na sasa huduma ina muda mfupi, lakini Bwana ametuinua kwa viwango. Bwana ametuinua kwa viwango. Bwana ametuinua kwa viwango. Nikipiga hesabu ya siku na wakati ambao nimeanza sasa kumtumikia Mungu, na yale ambayo Mungu amenitumia kufanya, na yale ambayo Bwana ametusaidia, ni juzi tu. Ni juzi tu. Ni juzi tu. But God has helped us. Mungu ametusaidia. Lakini Mungu ametusaidia kwa nini? Kwa sababu tuliamua kuchukua hatua za imani. Kuna watu wako hivyo walivyo kwa sababu hawajakubali kuchukua hatua ya imani. Utabaki hivyo hivyo kama hautachukua hatua. Imani inaambatana na matendo. Na tendo la kwanza la muhimu kwenye imani, kwa mtu mwenye imani ni kuchukua hatua. Kuchukua hatua. Mungu amekwambia kuhusu biashara ya nguo, anza hata kama na nguo mbili. Anza hata kama utakuwa na post status unauzia watu wawili. Anza hata kama ni kwa kutembeza. Mungu amekwambia kuhusu biashara, anza. Chochote ambacho Mungu amekwambia anza sasa. Start it now. Chukua hatua, kwa sababu Mungu hapendezwi na watu wenye mioyo ya kusitasita. Kuna kitu kimoja nimewahi kufundisha nikifundisha kuhusu biashara. Na namshukuru Mungu kwa sababu mimi Bwana amenipa neema. Nimeelimika kuhusu biashara. So I know business, I can teach business. Naweza kufundisha biashara. Ingawa Mungu hajaniita kwenye biashara. Mungu ameniita nihubiri. Sasa nikawa nafundisha siku moja, nawaambia wazo lolote ambalo unalipata unatakiwa kujua wazo. Hakuna wazo linatoka kwa mtu. Mawazo chimbuko lake huwa ni Mungu. Sasa nakufundisha hii kitu cha kibiashara, lakini kimekaa kiroho, kinafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho na kinafanya kazi kwenye ulimwengu wa mwili. Uwe umeokoka kitafanya kazi, uwe hujaokoka kitafanya kazi. Unaenda kanisani kitafanya kazi, ama uendi kanisani kitafanya kazi, kwa sababu ulimwengu huu ni ulimwengu wa kanuni na Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Our God is God of principles. Na Mungu anasema hivi, Mungu hana upendeleo. Yeye anampa mtu yeyote ambaye ametimiza na amefanya sawa sawa na kanuni zake. Ndio maana kuna mtu anaomba usiku kucha na abarikiwi, lakini kuna mtu anaamka asubuhi anaenda kwa yatima, anaenda kwa wajane. My friend, Baba nibariki, Yesu nitende. Na unaona ubarikiwi na kanisani hata uendi. Lakini kuna mtu anaamka anaenda kwa yatima, anasaidia yatima, anasaidia wajane, na Mungu anampa hatua, na Mungu anampa hatua, na Mungu, kwa sababu life is matters of principles. Maisha ni vitu vya kanuni. Maisha na mambo ya kikanuni, ni mambo ya kikanuni, ni mambo ya kikanuni. Ukiona unatimiza kanuni, unafanya sawa na Mungu anavyotaka, unafanya kwa kanuni, unabidia kazi ya ulali, unajituma, unafanya, na unaona haufanikiwi, haubarikiwi. Sasa hapo ndio unatakiwa kujua it is spiritual matter, ni jambo la kiroho, na unatakiwa kudili nalo kiroho, na ukidili nalo kiroho unafanikiwa. Ndio maana watu wa duniani wanajua kudili na mambo yao kiroho. Ndio maana wanapishana kwa waganga kila siku. Wanabadilisha waganga kama wanavyobadilisha socks. Anasema kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 sura 32, anasema lakini zikumbuke siku za mwanzo ambazo mlikwisha kutiwa nuru. Kaizotaya mamanto. Aya ya ya ya.
Hapa kuna kitu Mungu anataka ujifunze. Lakini nataka nisome mstari wa 38, nimesoma mstari wa 32. Lakini zikumbuke siku za kwanza ambazo mlipokuwa mmekwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu. Zikumbuke siku za kwanza na wewe uendelee kupambana. Twende mstari wa 38. Anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Lakini mwenye haki wangu ataishi. Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, sio kwa pesa, sio kwa connection, sio kwa Mungu. Mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani. Ndio maana unatakiwa uanze chochote ambacho Mungu amekwambia, kwa sababu unatakiwa kuanza chochote kile kwa imani. Hatua, kupiga hatua ni masuala ya imani, kwa sababu anasema hivi, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Naye akisita sita, sijui nifanye, sijui niache. Nilikuwa nataka kuambia kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa idea, divine ideas. Mawazo. Umekaa tu umepata wazo, unataka ufanye biashara fulani ya garment, unataka ufanye biashara ya aluminium works, unataka ufanye biashara ya welding, unataka uanzishe biashara ya usafirishaji. Kuna kitu ambacho Mungu amekupa. Wewe unasema sijui nitaanza. Mawazo huwa yanakaa kwenye atmosphere. Kikanuni, mawazo yanakaa kwenye atmosphere. Ndio maana kuna wazo ulitamani kufanyia kazi, ulivyochelewa kufanyia kazi, ukapita mtaa ule ule unaotaka kufanyia kazi, ukakuta kuna mtu mwingine anataka kufanyia kazi. Kuna sehemu ulisema lakini hapa nikifungua duka ninaweza nikapata. Mungu amekupa wazo. Mungu anakuambia sasa fungua, unabaki unasema najipanga nifungue duka, nataka nifungue, nataka nianze, nataka nianze. Mtaji bado ni mdogo, nina rasilimali ndogo. Mungu anapokupa wazo anataka uanze na rasilimali ulizonazo. Katikati ya safari Mungu atakuongeza. Bado sijakuwa vizuri, sijakoma, ningepata hiki, nikapata na hiki, nikapata na hiki. Kama mwezi wa kwanza, kama mwezi wa pili, pita mahali pale utakuta mtu mwingine anafanya kazi ile ile ambayo ulikuwa unatamani kuifanya mahali pale. Unasema mimi ndo nilikuwa nataka kabisa kufungua kuwa nauza chips pale, lakini yule ameshaniwahi. Amekuwa kwa sababu gani? Ulichelea. Una moyo wa kusita sita. Mungu anasema watu wenye moyo wa kusita sita hana furaha nao. Hana furaha nao kwa nini? Kwa sababu wenye moyo wa kusita sita wamedhoofisha kitu kinachoitwa imani. Kwa maana sasa mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Imani. Nisikilize, imani haifanyi mambo yawe rahisi. Lakini imani inafanya mambo yasiyowezekana yawezekane. Ndio maana maandiko yanasema na wachungaji watakapowaombea wagonjwa, wakiwaombea kwa imani watapona. Kwa sababu imani inafanya mambo yasiyowezekana yawezekane. Yaani imani haifanyi mambo kuwa rahisi. Imani itarahisisha biashara, lakini imani itafanya biashara isiyowezekana katika eneo fulani iwezekane. Nami nakuombea upako wa kufanya vitu na vikawezekana in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. My name is Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel. Majina yangu naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church iliyoko Maina jijini Mwanza, jirani na Alliance Girls. Maina jirani na Alliance Girls. Namba yetu ya huduma ni 0618 67 12 73. 0618 67 12 73. 06 18 67 12 73. Hiyo ndio namba yetu ya huduma, na kwa namba hiyo Mungu atakusaidia. Huyo Mungu akubariki. Kuna mtu hapa anasema, mtumishi, hali yako unajisikiaje? Mungu akubariki. Wow, hali yangu ni nzuri, najisikia vizuri. Mungu akubariki. Mungu akutunze na kuhifadhi. I'm powerful enough, nina nguvu za kutosha kuhubiri injili ya Yesu mpaka nazeeka. Namba yetu ya huduma ni 06 18 67 12 73. Anasema mimi Sofia na familia yangu tunasikiliza neno limetujenga kweli kweli. Mungu akutunze na kukuhifadhi, uendelee kujengwa na kuhifadhiwa na nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Namba yetu ya huduma ni 0618 67 12 73, 0618 67 12 73. Kwa namba hiyo unaweza ukapiga simu na tukapokea mahali hapa na tukakuombea. Kwa namba hiyo pia unaweza ukatuma ujumbe na tukausoma mahali hapa na tukaomba pamoja, na neema ya Mungu itakusaidia. Na kwa namba hiyo pia ukiwa unatoka maeneo mbalimbali unaweza ukaitumia na ikakusaidia kufika mpaka kanisani kama eneo lako. Kuna simu inaita hapa, tuipokee. Kwenye line, halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za uzima?
Salama, unaitwa na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Mama Lilian kutoka Mahina.
Mama Lilian kutoka Maina, karibu na Mungu akufungue na kukugusa.
Amina.
Ndiyo.
Nilikuwa nina shida, umwombee binti yangu yuko form 4, lakini waga na tatizo la kuumua mara kwa mara, yaani anakuwa kama muda mwingine anakuwa kama zezeta, muda mwingine akiwa anafanyiwa maombi anadondoka, lakini anapodondoka akiombewa hata mapepo yenyewe hayaongei.
Aha, anadondoka tu, mapepo hayaongei, akienda shuleni anakuwa kama zezeta.
Shuleni waga hadondoka, anaweza akatoka shuleni akiwa yaani hali yake imebadilika, baadaye anakuwa kama zezeta, anakuwa kama tahira.
Adui hataki asome.
Bea?
Adui hataki, shetani hataki asome. Amefungwa kwenye ulimwengu wa roho ili asisome. Anaitwa nani umesema?
Anaitwa Lilian Yoabu.
Lilian, sawa. Ninamwombea Lilian awe hai na awe mzima tangu sasa. Neema ya Mungu imguse na kumfunika tangu sasa. Wewe umesema unatokea Maina.
Niko Mahina.
Maina sehemu gani?
Chini ya Alliance Boys.
Sawa, kanisa liko pembeni ya Alliance Girls. Ukifika Alliance Girls, wewe ni jirani kabisa. Ukifika Alliance Girls mwisho wa fence kuna kanisa limezekwa na bati la blue, unalijua?
Amina.
Ehe, ukifika hapo, fika Jumapili. Kama atakuwepo nyumbani njoo naye tutaomba, na hata kama hatakuwepo njoo wewe, hata kama ukija na picha yake nitamuombea na atafunguliwa na neema ya Mungu itakuwa juu yake, atamaliza masomo yake vizuri, vizuri, na neema ya Mungu itamsaidia.
Amen.
Mungu akutunze na kubariki na kuhifadhi katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki watu wa Mungu. Mungu abariki huyu kutoka Mahina. Neema ya Mungu ikutunze na kuhifadhi. Anasema, naitwa Daudi, nipo Misungwi, naomba uniombee tupate watoto mimi na mke wangu. Ninakuombea neema ya Mungu ikutunze na kuhifadhi, na rehema za Mungu zikuguse tangu sasa, na mkono wa Mungu utakutendea. Anasema naitwa Janet kutokea Meko, mtumishi, naomba unisaidie, mwanangu anaumwa lakini sielewi anaumwa nini. Alikuwa anasimama lakini sasa hivi, my God, huyu ndio nataka sasa afike madhabahuni. Kaya nama zotaria mamanto. Kwenye line hello. Kwenye line hello. Hello? Siwezi kumsikia huyu. My God. Aha. Aha. Anasema Bwana Yesu asifiwe baba, naitwa Loveness, nipo Kanyelele, nabarikiwa na mafundisho yako. Nashukuru kwa kumwombea mwanangu, alikuwa anaumwa homa kali, ila baada ya kumwombea akapona kabisa. Wow, wow, glory, glory, glory be to the Lord. Aha, kwenye line hello.
Halo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mchungaji.
Unaitwa na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Rosemary kutoka Kwimba.
Kutoka Simba.
Kwimba.
Kwimba, Kwimba. Karibu na Mungu akusaidie.
Ndio. Mchungaji, mimi na shida moja.
Ah.
Wanafunzi wa kidato cha nne naishi hostel.
Unaishi hosteli?
Lakini kuna jambo limetokea, kuna mabegi mawili yamepotea, sasa sijui hata aliyeyachukua.
Mungu akupe neema ya kuyapata tangu sasa katika jina la Yesu.
Amina.
Na kama kuna nguvu yote ya giza imekamatwa na nguvu za Mungu, wewe utakuwa salama.
Amina.
Amen. Hallelujah, hallelujah. Glory, glory be to the Lord. Anasema alikuwa mtoto wake anaumwa, alikuwa madhabahuni pa Bwana kutoka Nyerere. Wewe unatoka Nyerere, usikose madhabahuni. Huyo anatoka Meko, I want to lead this message. Kuna huyo anatoka Meko anasema mwanae hawezi sasa kusimama kabisa. Hawezi, alikuwa anaweza kusimama lakini sasa hivi hajiwezi kwa chochote. Amekuwa ni mtu wa kukaa tu. Nilikuwa naomba unisaidie. Kutoka Meko. Hivi tuna zoni Meko? Yes, tuna zoni Meko. Sasa Jumapili mlete huyo mtoto. Na kuhakikishia mwanangu atasimama. Sasa si Mungu ni Mungu wa matendo makuu. Atasimama tu. Njoo naye madhabahuni pa Bwana atasimama. Anasema Bwana Yesu asifiwe, naitwa Maria kutoka Buhongwa, naomba uniombee, nahitaji kuzaa, kuanza biashara kesho nifanikiwe. Wow. Kesho uanze ufanikiwe na ubarikiwe. Na neema ya Mungu iwe juu yako. Wewe wa Buhongwa usikose madhabahuni. Kuna magari yanatoka Buhongwa yanakuja mpaka kanisani. Yanatoka Usagara yanapita Buhongwa. Utatuma message kwa namba hii na utapata maelekezo na utajiunga na wenzako utafika. Anasema naitwa Simon kutoka Kibandani. Hapa Kibandani sijui ni mtaa gani huu. Naitwa Simon kutoka Kibandani. Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Amen. Nina shida Hapa mke wangu anaumwa tumbo na homa. Utuombee, eh? Na naomba utuombee tupate watoto. Nawaombea katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iwakalie na rehema za Mungu zifanye kazi kwenye maisha yenu katika jina la Yesu. Anasema naitwa Neema, nipo Misungwi, naomba uniombee mtumishi niweze kujifungua salama, maana maadui ni wengi sana. Amina. Aha. Sasa mwanangu sikiliza. Kwa jina la Yesu, maadui hawana nafasi kwenye maisha yako wala hawatakuweza. Umekuwa salama wewe na mtoto katika jina safi la Yesu Kristo. Amen, amen and amen. Rafiki yangu, mahali wote unaponisikiliza, mimi naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel, madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church iliyoko Maina jijini Mwanza, jirani na Alliance Girls. Ninakuombea rehema za Mungu zikufunike na kustawisha, na mkono wa Mungu uwe juu yako. Ninakuombea neema, ninakuombea kufanikiwa, ninakuombea hatua, upige hatua, toke mahali uende mahali. Ninakuombea mpenyo, Bwana akupe mpenyo, kupiga hatua kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ninakubariki mahali pote unaponisikiliza, mkono wa Mungu uwe juu yako na rehema za Mungu zikutunze. Ninakubariki kulia na kubariki kushoto, magharibi na mashariki. Neema ya Mungu ikuhifadhi na kutunza katika jina la Yesu. Namba yetu ya huduma ni 0618671273, 0618671273. Usikose kupiga simu, kutuma meseji za ujumbe, na Mungu atakusaidia na kutendewa, na nguvu za Mungu zitakuwa juu yako. Neema ya Mungu iwe kubwa kwako na rehema za Mungu zikufunike na kuhifadhi. Shalom.